Unaona mwanangu? Yaani na upepo huu ningepata soda ya baridi. Na demu wangu sasa hapa mzee, wananikumbatia hapa kifuani hapa. Alafu mzee nalala naye kama hivi.
Unajua mwanangu ananirusha steam wewe mwanangu. Watu sasa hivi kichwa bleach nyekundu hatuelewi. Wewe kila muda ukikaa mideko mideko, wao walikuwa wanakuja hapa maskani. Njoo na story nyingine, achana hizo mideko mideko. Au unafikiri sisi tuna mind nini hivyo vitu?
Wewe sasa unafikiria hapa maskani tutazungumza story gani zaidi ya mpenzi wangu mimi Deko sasa hapa? Eh?
Kumbe mwanangu akili huna. Wewe chenga akili barafu mwanangu. Sasa hivi watu sisi tunawaza pesa, yani usela pesa. Wewe unawaza mideko mideko.
Ona tu akili sasa.
Kaka zangu samahani.
Poa vipi?
Nilikuwa naomba msaada.
Msaada. Huyu mwanangu jau msaada. Msaada si yue ni.
Haya. Wewe ulikuwa unataka msaada gani tukusaidie?
Yaani mimi ningepata msaada wa kazi, yaani kazi yoyote mimi napiga.
Kazi?
Ya kufagia fagia, kuosha vyombo ndani mimi nafanya.
Wewe unataka kazi? Uko serious kabisa unataka kazi? Sasa umeona hii mistimu inayozunguka hapa barabarani hapa? Sasa hiyo mistimu kuna mibango imeandikwa. Sawa? Mibango ya tafuta ajira. Ya vijana kama wewe. Kwa hiyo kuna vile vibango vile kwa chini kuna namba ya simu.
Sahihi.
Chukua zile namba za simu zile, piga. Umeona? Hapo si ndo msaada wetu tutakao kukupa sisi. Hakuna msaada mwingine zaidi ya hapo.
Ah, bora hata umeongea naye mwanangu. Maana mimi alikuwa ananijaza upepo tu na ananipa moto.
Umeona? Kwa hiyo ndo hivyo yani. Huu ndo msaada tutakupa sisi sasa. Kwa hiyo unaweza ukaenda.
Asanteni.
Ah, nenda po.
Ah, jamaa wengine vipi hawa?
Miarushwa misaada misaada sio wenyewe hatuelewi.
Ah, kiuba. Ah. Dunia hii.
Dadangu samahani. Naweza kuongea nawe kidogo?
Karibu.
Mimi bwana hapa unavyoniona. Yaani tangu asubuhi sijaweka kitu chochote tumboni. Kwa hiyo mimi naomba msaada, hata ungenunulia hata mimi chapati hata mbili.
Wewe umetumwa. Alokuambia mimi hapa shirika la misaada nani? Kaka, hela ngumu. Nafanya kazi ngumu ndio maana hapa nakula na shiba.
Dadangu mimi nimekuomba tu msaada. Yaani kununulia chakula na kazi yako mimi inahusiana nini?
Ukitaka nikupe, nitakupa. Lakini hakikisha ninavyoenda kutafuta tunaenda wote tukatafute.
Kwa hiyo jinsi ulivyo na maneno yako unaotoa tofauti. Eh? Yaani mimi niende na wewe wapi sasa?
Nipo. Si unapenda vya bure? Unapenda vya kwamba mwanaume kama wewe unashindwa kutafuta kunda, unashindwa kutafuta hela?
Dadangu kama msaada wenyewe ndio upo hivyo basi bwana.
Basi, kwani nilikuita hapa? Mama chapati. Hii ndio hayo inapokuaga hapa. Aibu naona mimi, yani chakula chote kimeshanitumbukia nyongo.
Na bosi. Nakusikiliza.
Nimepitia dokumenti zako hapa. Kuna bajeti sijaiona. Unaweza kuniambia imeenda wapi?
Ah, samahani kwanza bosi, maana nilichukua hela kidogo, kuna matatizo ambayo yalikuwa yananisumbua, kwa hiyo hilo swala mimi nitalisolve. Ila naomba mwisho wa mwezi unikate katika mshahara wangu ambao utakaonipa bosi wangu.
Mbona matatizo shemeji yangu wewe? Kwa sisi unaomba pesa hata kidogo ikashindwa kukupa wewe.
Hapana.
Haya, na hii pesa ni ya mteja imeenda wapi sasa?
Lakini bosi.
Lakini nini?
Samahani, unaonekana una mawazo. Na wewe hujala siku ya tatu kama mimi.
Unasemaje wewe? Kama sijakusikia vizuri vile.
Inawezekana umenisikia au hujanisikia. Lakini hivyo hivyo ulivyonisikia. Sisi mafukara huwa tunatembea na majiko kichwani. Tunatafuta leo ili tule leo. Lakini sometime huwa najiulizaga Mungu hatuoni au vipi? Ila Mungu amtupi mja wake. Nikifikiriaga tu hivyo napata nguvu na maarifa ya kufanya kazi.
Ni kweli unachokizungumza, lakini maisha yana mambo mengi sana. Hata kwa sisi ambao tumejipata kidogo, tuna matatizo yetu ambayo matatizo tukikupa mtu kama wewe huwezi kuyabeba kabisa.
Kaka, yani ni bora uwe na matatizo ukiwa umeshiba kuliko na matatizo afu na njaa. Hautopata maarifa yoyote yale ya kufanya.
Unaishi wapi wewe?
Yaani mimi unavyoniona hapa ni mzururaji tu. Popote pale ninapochoka ndo hapo hapo nalala.
Mbona mazungumzo yako na muonekano wako hata viendani? Unafanya kazi gani wewe?
Kiukweli mimi sina kazi, lakini ukinisaidia kazi yoyote ile, kufagia, kuosha vyombo, yoyote mimi ukinisaidia nafanya.
Nifuate. Alex.
Ndio kaka.
Hapa ndo nyumbani, karibu.
Asante kaka.
Sijui uko unahitaji nini?
Mi chochote kaka, maana nina njaa.
My wife.
Yes darling.
Naomba mletee mgeni juisi.
Sawa.
Jisikie huru.
Asante.
Karibu shemeji.
Asante.
Taratibu. Mke wangu. Huyu anaitwa Wix. Ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Leo nimekutana naye katika mazingira ya kutatanisha sana. Nikaamua nimlete hapa nyumbani ili mradi akae siku mbili tatu akiwa anaendelea kujitafuta.
Tunaweza kuongea mara moja?
Usijali kwa hiyo. Jisikie huru eh?
Ah, sawa kaka.
Sawa mume wangu, umemleta mtu ila umemwandalia sehemu ya kulala. Alafu mtu mwenyewe anaonekana ombaomba.
Mke wangu usizungumze hivyo. Afa ya maisha tu. Leo kwake, kesho kwetu. Hata kama sehemu ya kulala, atalala hata sebuleni tu, maisha mengine yataendelea.
Sawa kama ndio ulivyoamua, ila tutaona itakuwaje.
Usijali mke wangu.
Sawa. Tena basi ukaoge.
Wewe tena.
Sasa leo mpenzi wangu, ya kwanza kaa hapa. Yaani leo nataka nikutoe out mpenzi wangu, twende ukaenjoy ule unachokitaka. Maana leo nina hela.
Hapo ninapokupendeaga mpenzi wangu, yaani ukipataga hela wewe uwazi.
Niambie. Ah, mimi tena.
Na mimi leo sasa nataka nikupe vitu ambavyo sijai kukupa.
Kwa Kwa ina maana kuna watu wengine unawapa vitu, si ndio? Mimi unanipa nusu nusu. Sasa mbona unacheka sasa?
Hapana mpenzi wangu, sitaki kama nimekudharau. Bali mimi sijamaanisha hivyo.
Kumbe
Mimi maanisha hivi, nitakupa leo pale ninapoishia ndipo nitakapoanzia.
wewe sawa. Sasa sikia mwambie. Nataka leo uvae pendeze. Sawa, nataka nikutoe out.
Basi sawa, mimi kusikupendeza tu kwangu ni mchongo mdogo sana.
Hivi wewe au kuona sehemu nyingine kwenda kuomba msaada hadi kuombe kwa mume wangu?
Hapana Shem, mimi sikutegemea kukutana na mume wako. Mimi nahisi ni mipango ya Mungu tu amepanga kunikutanisha naye.
Hapana. Mimi nakuchukulia kama kibaka tu ambao unajificha kwenye kivuli cha ombaomba tu.
Lakini mbona jinsi ulivyo na maneno yako upo tofauti? Yaani unaonyesha mzuri wa sura, lakini moyo wako upo tofauti kabisa.
Yaani unanipandishia sauti nyumbani kwangu. Tena ukiendelea kunipanda kichwani, utaondoka mapema.
Lakini Shem, mimi sina.
Mpo sawa kweli?
Hapana, hamna shida.
Asante. Umeshindaje?
Amna, karibu.